Dada wawili ambao hawajawahi kutengana tangu kuzaliwa kwao mpaka sasa, wanaendelea kuwa pamoja. Ukienda mahali fulani utawakuta wako pamoja, na siku ambapo utasema utakuja kuniambia kwamba ulimkuta mmoja, nitakupatia sijui nini, itakuwa umetingwa tu, kwa sababu hakuna uwezekano wa wale mapasha kupata kuachana, kwa sababu katika uwepo wao, katika maisha yao wanakuwa pamoja. Wale mapasha ni wa kwanza, jina lake anaitwa Sheria, murejelee Sheria. Wa pili anaitwa Neema. Okay? Mseme, mmewahi kusikia majina ya wale madada wawili? Wa kwanza anaitwa Sheria, wa pili anaitwa Neema. Tangu kuzaliwa kwa wale madada wawili hawajawahi kuachana katika maisha yao ya kila siku. Ukimwona da Neema mahali fulani, utamkuta dada Sheria pembeni. Ukitembea hata ni Goma, sijui wapi, utawakuta mahali pote wako salama na wako pale kwa ajili ya kutusaidia sisi tunapopitia vipindi hivi vya magumu. Wale madada wanatupongeza, wale madada wanatuonyesha njia, wanatuonyesha namna gani tunaweza kutoka katika njia ambayo tunaishi ndani yake. Kwenye Warumi 6:23 inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu alipofanya dhambi akapoteza utukufu, utukufu wa Mungu ukamtoka ukamwacha na akakimbia. Biblia inasema kwamba Mungu hata alipokuja kumtafuta akasema, "Adamu, Adamu, uko wapi?" Akasema, "Nimekimbia, nimekuwa uchi." Akasema, "Nani alikuambia uko uchi? Ama umekula kwa tunda ambalo nilikukataza?" Mara mtu anapofanya dhambi inamwaibisha, inakufanya uwe uchi, na walikuwa uchi wakakimbia. Ndio wale unaona wanakimbia sana, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo unapokuwa na kiburi, kitu ambacho unastahili ni kifo. Ninapozini, kitu ninachostahili ni kifo. Ninapoharibu mwili wangu ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu, ninachokistahili ni kifo. Nikiiba, nikikataa kutii wazazi, nikikataa kushika Sabato, nikiwa na miungu mingine ila Mungu, kile ambacho ninastahili kupokea kama mshahara baada ya kazi hiyo ya dhambi ni kifo. Tulikuwa tunastahili kifo, na ile mabaya tunayoyafanya ikaweka kuwe utenganisho kati yetu na Yesu Kristo. Hata kwenye Isaya 59:2 anasema, lakini anaanza kwa mstari wa kwanza, anasema, msizani ya kwamba mkono wa Mungu ni mfupi kuwaokoa. Mateso unayoyapitia, usizani ya kwamba Mungu hana uwezo wa kukuokoa. Usizani ya kwamba masikio yake hayako tayari kukusikia. Usizani ya kwamba macho yake pengine ni kipofu kukutosha katika kipindi unachokipitia. Anasema, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu. Ama maneno mengine, yamewatenganisha ninyi na Mungu wenu. Mara ninapofanya dhambi, inanitenga mimi na Bwana wangu Yesu Kristo. Na hakuna mtu asiyekuwa na dhambi. Isaya anasema kwamba kila mtu ni mwenye dhambi na kila mtu amepotea katika njia yake. Kuna wale wanaotii wazazi lakini wanavunja Sabato, wengine wanashika Sabato lakini wana miungu mingine. Kwa hivi kila mtu amepotea katika njia yake, na hiyo imefanya tuwe mbali na Yesu, kuwa utengano kati ya Yesu na mimi. Ndipo maana unapopitia vipindi vigumu vya maisha unajiuliza, hivi huwa Mungu yuko wapi katika changamoto unazokabiliana nazo? Mara nyingine maovu yangu na yako inafanya kuwa utenganisho mkubwa kati ya Yesu na mimi. Warumi 5:12 nasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya nini? Dhambi.
Aliyefanya dhambi wa kwanza duniani ni Hawa, Adamu na Hawa. Lakini kwa kufanya kwao dhambi, hiyo dhambi imetufikia mpaka leo. Kila mtu amefanya dhambi na sote tunahitaji kutoka katika hiyo dhambi. Warumi 3:23 inakuja ikisema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Ukimwona mtu anakuambia mimi sina dhambi yoyote, sijawahi kufanya dhambi yoyote, kwa maneno mengine nasema sina haja ya msaada, sina haja ya msamaha, sina haja ya Yesu Kristo, hana kazi katika maisha yangu. Mtu kama na yule ni muongo. Kuanza kwangu mimi mzambi, wewe mzambi. Hata Paulo akasema katika wenye zambi yeye ndiye akajihesabu kuwa mkuu wa wote wenye zambi. Na ikiwa Paulo alijitambua mwenye zambi, mara ngapi wewe na mimi sisi ni wenye zambi? Kwa sababu sisi sote tumefanya dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Zambi inafanya utukufu wa Mungu uende mbali na sisi, inafanya tuaibike, tudharaulike, heshima ipunguke kwa sababu tu ya dhambi. Ni kitu kibaya katika maisha. Warumi anaendelea naweka mkazo kwenye Rumi, Warumi 3:10. Paulo anasema hakuna mwenye haki hata mngapi? Hata mmoja. Kwa maneno mengine, hakuna mtu ambaye hastahili ama hahitaji msaada ama damu ya Yesu Kristo katika maisha yake. Yesu Kristo ninamhitaji kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Wewe pia unamhitaji kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Mara ukikataa kumhitaji, ni kwa maneno mengine unasema kwamba huna dhambi. Lakini Biblia inasema atakayesema kwamba hana dhambi yeye ni muongo. Hakuna amfahamuye, hakuna hata amtafutaye Mungu, kwa sababu wote wamepotoka, hakuna mtenda mema, la hata mmoja, sote ni wenye dhambi. Sawa sawa na Adamu na Hawa. Kuna watu wengi ambao pengine wakamwona Adamu leo wako tayari kumpatia majifle, wanasema basi wewe ndio ukatuletea mabaya. Lakini ikiwa yeye alifanya ubaya, mbona wewe sasa ungaliki unazini, ungaliki unasema uongo? Pale tena Adamu ndiye amekusukuma kufanya uongo. Kwa hivyo ikiwa Adamu alifanya dhambi, simpatie reason sema alikuwa anastahili kufanya dhambi. Lakini nataka sema kwamba ikiwa yeye aliingia kwenye dhambi na mimi mwenyewe nayeishi leo, je, niko naweza kuvumilia kutofanya dhambi? Sawa sawa na Adamu, watu wengi wanafanya dhambi. Sasa tuliposoma somo la juzi hapa lilokuwa likizungumzia amri 10 ambayo ndiyo kanuni inayotuletea furaha, kukawa watu wengine wakajiuliza, je, kwa nini hawa watu wanaweka mkazo kwa sheria? Je, sheria inaweza kumwokoa mwanadamu? Biblia inasema hatuwezi kukombolewa kwa sheria. Tunakombolewa kwa nini? Waefeso sura yake ni ya 2 mstari wa 8. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8, Mtume Paulo anasema kwa maana mmekombolewa kwa neema kwa njia ya nini? Ya imani, ambayo hivyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifu, kwa sababu aliyetukomboa ni Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna ambaye atakayefika mbinguni na anasema oh, Yesu nilikazana kufika huko. Hakuna mambo ya kukazana. Damu ya Yesu tu ndiyo inatosha, ndiyo itakufanya ustahili kuwa miongoni mwa watakaoenda mbinguni. Kwa hivyo hakuna kazi yoyote, hakuna tendo njema wa yeyote ambayo mimi ama wewe tunaweza kuitenda na ipate kuganye confiance ya Mungu kiasi ya kwamba sema, wewe Yesu, nimekuona wewe unatenda mazuri, hauna kosa yoyote, kwa hivyo unastahili kuenda mbinguni. Hakuna. Tumekombolewa kwa neema, kwa njia ya imani, si kwa matendo yangu mema, si kwa matendo yako mema. Sio kwa kushika sabato kwa mtu hapa ndipo kunamfanya apate uzima wa milele. Sio kwa kufanya sijui mafungo ya siku 40 ndipo kutakufanya uende mbinguni. Tumekombolewa kwa neema. Neema ni kitu ambacho ulikuwa haustahili lakini unakipata. Warumi 6:23 inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mshahara ni kile ambacho unastahili kupokelewa baada ya kazi fulani.
Kwa hivyo unapofanya kazi ya dhambi, unapoiba, ninapotukana, ninapokataa kutii wazazi, nahitaji msaada na huo nastahili mshahara, na huo mshahara ambao nastahili inaitwa mauti. Lakini ili nitoke katika hiyo mauti, kuna mtu ambaye anaitwa Yesu Kristo, alitoa maisha yake kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hapa ndipo anasema bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hivyo ni katika kupigwa kwa Yesu, ni katika kutemewa kwake mate, ni katika kufa na kufufuka kwake ndipo tunapata uzima wa milele. Ilibidi Yesu aje afariki, atemewe mate, adharaulishwe ili wewe na mimi tupate kustahili. Mshahara ambayo tungaliupokea, Yesu alikuja kwa nafasi yetu ili kwamba yeye aipokee. Na anapoipokea sisi tunahesabiwa haki yake na yeye anahesabiwa uovu wetu. Kulikuwa mapasha wawili. Wale mapasha walikuwa wanafanana sana tena sana tena sana, na ilikuwa wote ni vijana, lakini licha ya kufanana kimwili, kiroho ama kitabia walikuwa tofauti. Mmoja alikuwa ni mcha Mungu, mwingine alikuwa ni muovu. Kila mara huyo mcha Mungu alikuwa anamwambia, anasema, kaka, badilika, maisha unayoyaishi haifai, haistahili hakika. Yule mwingine akasema, basi unaniingilia masahani, sijui hivi na hivi na hivi. Alikuwa anamsaidia siku baada ya siku. Kukafikia muda huyo kaka ambaye alikuwa muovu akaua mtu. Na baada ya kuua mtu, kanzu yake damu ikajitupa kwa damu yake. Na wakamfuata, wanasema fulani ameua mtu, mtu fulani ameua mtu. Serikali, wale ambao ni polisi na watu wakakimbia ili wamfuate. Lakini alipokuwa akikimbia akasema hapa ni kwa kaka yangu, na akaingia. Alipoingia humo akasema, kaka, nimeua mtu. Kaka anasema nimezoea kuambia kwamba unachokifanya ni kibaya. Anasema basi sio mambo ya kunisambisha sambisha, wako wanakuja karibu, wanafika kwenye mlango. Kaka yake akamwambia, mavazi unayoyavaa ambayo imejaa na damu yavue, uyatoshe. Na kaka yake akayavaa, akavaa yale mavazi yaliyokuwa na damu na akamuvika mavazi mazuri. Akasema pita kwa mlango huu mwingine na uende, lakini siku nyingine usimuue tena mtu. Kaka yake alipokuwa hapo muda kidogo, wanaingia, nasema umemuua mtu, umemuua mtu. Wanapomwona anafanana damu pia kwenye mavazi, wakamshika na kumpeleka kwenye jela, wakamfunga, wakamhukumu ili afariki. Lakini yule ndugu yake mahali alipokuwa akafikiria, sema ninachokifanya nimesukuma hata ndugu yangu kwenda kwenye jela, na akasema ninarudi, naenda kwenye serikali niwaambia kwamba wamemfunga mtu asiyekuwa na hatia. Alipofika pale anasema huyu mtu ambaye mmemuua hana hatia yoyote, mimi ndiye nastahili kufa. Wanasema tumemkondani, hakuna tena kukubali maelezo yoyote, huyu atafariki. Basi hakukuwa tena msaada, lakini kaka yake akamwambia, wewe usijali, mimi ninakufa kwa ajili yako, lakini unapoendelea kuishi usirudilie tena ubaya unaofanya. Ni kile ambacho tunakiita neema. Yesu ambaye ni mwenye haki anavua vazi ya haki yake, anavaa uchafu wangu, uzinzi wangu, uwizi wangu, kasengenyo, kutotii wazazi, uabudu sanamu, uchawi, ulozi, hasira, vile vyote ambavyo vimenichafua, anakubali kuvaa hiyo kanzu ya dhambi ili yeye apate madhara ama apate kile ambacho mwenye dhambi anastahili, anafariki. Na sasa mimi ananivika kanzu yake mweupe ili kwamba nipate nini? Nipate uzima wa milele. Sijui mtu ananielewa. Ikiwa mnaelewa, ni hivyo ndivyo neema inatumika. Kwa hivyo hakuna jambo njema ambalo mtu amelifanya, lakini Yesu kwa upendo wake anasema basi navua kanzu yangu ya haki, vaa na wewe unipatie kanzu yako ya dhambi. Na hiyo ndiyo neema. Na kwa hiyo mnaweza kugundua ya kwamba kumbe kuenda mbinguni ni jambo rahisi sana Tena sana tena sana, kwa sababu ni kumpokea tu Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako na kuamini ya kwamba alikuja na akafa kwa ajili yako. Wokovu ni zawadi. Wokovu hatustahili. Hakuna mtu ambaye tendo njema lake linamstahilisha. Hatustahili wokovu, ni zawadi. Hatuwezi hata kuufanyia kazi. Sio kwamba utaanza concentrate kwende mbinguni ama ili uokolewe. Haina mambo ya kukazana. Hatuwezi hata kununua. Huwezi kuja na pesa kanisani ya kusema mtu ambaye ako na pesa ndiyo atapata wokovu. Hapana, sio mambo ya hivyo. Mungu ni upendo, anakupenda na ananipenda. Katika hiyo hali yako na yangu ya uzambi, bado ananipenda. Na huo upendo mwingi ndio umemsukuma Yesu afe kwa ajili yetu, kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ili tupate uzima wa milele. Ni hivyo ndivyo Mungu alivyo. Ana upendo ambao hauwezi kuelezeka. Upendo wake unamsukuma kutupenda wakati bado tuko wenye dhambi. Watu wa dunia wanatupenda kwa sababu sisi ni wazuri, lakini mara ukifanya kibaya anakuchukia. Hapa mtu hatakaa tena kunisikiliza kwa sababu mnawapenda wazuri tu, lakini Yesu yeye sio kwamba anawapenda wazuri tu, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Hata nasema alipokuja alikuja kuwatafuta na kuwaokoa wale waliopotea. Kwa maneno mengine, Yesu hakuja kwa ajili ya watu wazuri, alikuja kwa ajili ya wabaya kama wewe na kama mimi eh? Ndio maana watu wanasema basi hivi katika kanisa la Waadventista wa Sabato mbona tunawakuta waizi, walozi, sijui wachawi. Mhubiri mmoja akasema ikiwa mnaweza kufika kwenye kituo cha afya na mkaanza kuwakuta watu wazima, mtasema kile kituo si kituo tena kia afya. Mahali pa kituo kia afya ni lazima paonekane watu wenye ugonjwa fulani fulani. Na hivi Yesu anapokuja, ikiwa anatukuta tuko sawa, ni kusema hana kazi, lakini ili apate kazi inabidi atukute katika hali yetu ya dhambi, mahali ambamo tuko na sasa, tumpokee, tusibaki pale na tuondoke. Upendo wake ndivyo ulivyo. Petro ya pili 3:9, Bwana kwa sababu ni upendo anakusubiri na ananisubiri, anasema toka katika hiyo dhambi ambayo unaifanya. Kuna watu wanafanyanga madhambi ambazo wengine hawazijui. Kuna wengine wanafanya dhambi, wanafanya ponyeto masturbation, wazazi hawawezi kumjua, ili yeye anajijua ndani ya moyo wake eh? Na Yesu anasema mwanangu, kabla haujashikwa leo ninakutangazia ya kwamba nataka uokolewe. Kuna watu wengi ni walozi, wamewaua watu wengi, hawajawahi kushikwa. Yesu anakuambia mwanangu, kabla haujashikwa, huu ubaya ambao umeishi ndani yake kwa muda mrefu, kabla haujakupemua na kudharaulisha, Yesu anasema njoo. Bwana, Petro ya pili 3:9 inasema Bwana hakawii kutimiza ahadi zake, bali huvumilia kwenu, maana hapendi hata mtu yeyote afanye nini? Apotee, bali wote wafikie nini? Wafikie toba. Ikiwa Yesu amekuita leo jioni ili kwamba uhudhurie kwa ibada hii, ni kwa sababu ana mpango na maisha yako. Wewe unanisikiliza sasa hivi, anataka afanye jambo fulani katika maisha yako. Ndio unaweza kukataa kuelewa, lakini Roho wa Mungu anakuambia kwamba ni wewe ndiye unisukuma mhubiri azungumze. Ana mpango kwa ajili ya maisha yako. Anataka hiyo dhambi ambayo umeipembeleza kwa muda mrefu, achane na yeye. Umekuwa na mke mwingine, watu wote hawajajua, unapeleka kwa rasio, umemwandika mokasero kwenye simu yako ya kumbe ni bibi wa pili. Yesu anasema inatosha. Kabla haijakupemua, kabla haijakuzalilisha, achana, kwa sababu dhambi yote inaweza kuonekana nzuri na kufurahisha kwa muda fulani, lakini hatima ya kila dhambi, dhambi inaua, dhambi inatesa, dhambi inadhalilisha. Yesu anakuita akikubembeleza, anasema mwanangu, pole na hiyo dhambi na kile kipindi unachokipitia kia dhambi, nataka nikuumbie maisha mapya. Nimekuja kufa kwa ajili yako. Kwako tu nikukubali, kumbe ulikufa kwa ajili yangu, basi ninaishi kulingana na mapenzi yako. Hiyo ndio Yesu anahitaji kwangu na kwa ajili yako. Hakuombi pesa yoyote, hakuombi concentration yoyote, hakuombi mafungo ya siku 40 ili kwamba kusamehe. Anasema tu njoo, na baada ya kuja kwake yeye anakukubali. Lakini hiyo neema haitufundishi kukanyagia amri 10 za Mungu. Kuna watu wengi ambao kwa sababu wanasema tumekombolewa kwa neema na wanasema sheria haingaliki na kazi.
Biblia inasema neema inatufundisha kukataa ubaya wowote, na ikiwa ubaya ama dhambi ni uasi wa sheria, kwa maneno mengine, neema inatufunza kuishi kulingana na kanuni za Mungu. Nilitoa mfano ya ule binti, huyo mama ambaye alikuwa alimshika anapozini, wanamleta kwa Yesu, huyu tumemshika anazini na watu. Yesu akawaambia, akaandika, kati yenu nani hajawahi kufanya kosa? Wote wakakimbia kwa sababu sote tu wenye dhambi. Lakini Yesu akamuuliza huyo mama, anasema waliokuleta hapa wako wapi? Anasema sijui mahali ambapo wamekwenda. Yesu akasema mimi pia sikuhukumu, lakini nenda usifanye nini? Usifanye dhambi tena. Hiyo ndiyo neema. Amekombolewa. Mtu anapokombolewa sasa anashika sheria. Kwa hivi hatutii amri za Mungu ili tuokolewe, tunazitii kwa sababu tayari tumefanya nini? Tumeokolewa. Anayeshika Sabato ni kwa sababu amekombolewa. Ambaye hajaishika ni kwa sababu hajaokolewa. Mara mtu anapookolewa anasema nitaanza kuishi kulingana na kanuni za Bwana wangu ambaye amekufa kwa ajili yangu, ambaye amejitoa kwa ajili yangu, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa sababu sheria ndizo zitakuwa kanuni ya hukumu. Utahukumiwa kwa sababu ya aidha ulishika sheria ama hukuishika. Na ikiwa hakuna sheria, basi hakuna pia hukumu. Kama hakuna sheria, hakuna dhambi. Lakini dhambi ni uvunjaji wa sheria. Kwa hivyo tunapokombolewa kwa neema, sheria ya Mungu bado ingaliki hapo ikifanya dhambi. Kutoka 34:6 inasema Bwana Mungu ni mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu muovu kuwa hana hatia kamwe. Mungu ni mwenye rehema, mwenye fadhili, mwenye upendo, lakini upendo wake haumwambiake seme na mwenye iko na dhambi anasema ati hakufanya dhambi juu ni wa upendo. Aha. Kwa maneno mengine, Mungu upendo wake haumfanyi awe kipofu kuona wenye dhambi. Kwa hivi wenye dhambi wote ikiwa hawataokoka wasizani Mungu ni mwenye upendo, mwingi wa rehema, atatuokoa. Licha ya upendo, rehema na fadhili zake, mtaenda motoni tu, isipokuwa mtu anaweza kutubu leo. Ndiyo maana alijitoa akafa msalabani, akavua mavazi, wakamchapa fimbo, makofi ya kila aina, kila rangi, wakamtemea mate, kumchoma mikuki, ili kwamba wewe na mimi nipate wokovu. Shairi ambayo naipenda hata tangu utoto ni Yohana 3:16 ambayo wote wanaikariri, lakini wengi wanaikariri pasipo kuelewa undani wa shairi. Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Inaonyesha kwamba kwanza katika tabia ya Mungu yeye ni upendo. Anapopenda ulimwengu, anapenda walozi wote, wachawi wote, wasingiri wote, wabaya wote. Yesu anawapenda. Anasema kwa maana Mungu hii alipopenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Akume mtu anayempenda anatoa. Ikiwa mume wako anakupenda atakutolea kazawadi. Ikiwa unampenda Mungu pia utamtolea sadaka. Hivi upendo unaonekana unadhihirishwa katika kutoa. Yesu, Mungu anatupenda na upendo ukamsukuma kutoa Yesu akaja ili kila mtu akimwamini huyo Yesu asipotee, bali awe na nini? Awe na uzima wa milele. Yesu amependa watu wote, walozi na wote, na amekufa kwa ajili ya wote wenye dhambi, wale ambao umewachukia, unadhani kwamba hawastahili. Yesu alikufa pia kwa ajili yao. Lakini ikiwa Yesu anatupenda na amekufa kwa ajili yetu, hiyo haifanyi ya kwamba sote tutaenda mbinguni. Watakaoenda mbinguni ndio hawa hapa, hawa hapa ambao ni ili kila mtu amwaminie asipotee. Wale ambao wanaitwa ili kila mtu, wale ndio watakaoenda mbinguni. Watakaookolewa ni wale ambao wamekuwa kwenye mstari wa ili kila mtu. Wewe pia fikiria kwa maisha yako. Ndio umejiita Msabato, umejiita Mwadventista, sijui wa kanisa gani, na unajiita kwamba wewe ni Mkristo. Fikiria, je, umeamini Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako?
Unaweza sema ndiyo pengine, lakini maisha yako je, yanaonyesha hivyo? Warumi 19, kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye kudhalilika, kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Ikiwa Adamu na Hawa walipofanya dhambi, sisi sote tumekuwa wenye dhambi. Kuna pia msaada, Yesu mtu mmoja ambaye haki yake imetustahilisha sote, na yeye ndiye mwana kondoo anayeosha dhambi za ulimwengu. Yohana 1:19 anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Anapozungumzia dhambi ya ulimwengu, dhambi zako pia ziko mule. Ni wewe kusema ulijitumaka kukufa vinakuona mimi napenda tunjo moto, basi itakuwa ni kwako. Lakini yeye anadhani ya kwamba amemaliza kazi, amekufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Yeye hakutenda dhambi wala hila haikuonekana kinywani mwake, lakini akajitoa akafa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Watu wengi ambao Yesu anazungumza na wao wanadhani ya kwamba haina maana kumpokea Yesu na wanasema basi ujiokoe. Wanafanya utani, wanamzihaki. Yesu anapokuita anasema njoo, nimekufa kwa ajili yako, hakuna kitu kingine ambacho naweza kukipata mbali na mimi. Matendo 16:31 inatoa dawa ya pekee ya kuokoka. Inasema mwamini Bwana Yesu Kristo nawe utaokoka. Kumwamini ni kumpokea. Unasema mimi ni mwenye dhambi, siwezi hata pasipo wewe, njoo ukae katika maisha yangu, unisamehe kwa muda wote nilikuwa na chuki na kasirani na ubaya wowote, na Yesu atakuja kukaa. Kukubali katika akili yako kwamba Kristo aliishi duniani hakutoshi. Na ndiyo najua kwamba Yesu alikuyaka akafanya hivi na hivi. Hiyo haina maana. Hata mashetani wote wanajua kwamba Yesu alikujaga hapa duniani. La muhimu ni kuishi kulingana na neno la Mungu. Methali 3:5 inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako wewe mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako yote. Unataka Yesu akusaidie katika maisha, unataka anyoshe njia zako, kampuni zako zisonge mbele. Njoo kwa Yesu na umkabidhi maisha yako. Utukufu wote ni wa Mungu, ni neema kwa upande wa Mungu na imani kwa upande wa mwanadamu. Kumwamini Mungu kikamilifu ni kumpokea Yesu kuwa Bwana wa maisha yako na kuacha maisha ya zamani. Unaweza kujiuliza kama huyu aliyesema, nifanye nini nipate kuokoka? Biblia inajibu. Lazima tujue kwamba wokovu ni wa bure. Wote ambao tunakuwa hapa tumetenda dhambi na hakuna asiyekuwa na dhambi kati yetu hapa. Kwa hivi sote tunahitaji msamaha na msaada. Tatizo ni kwamba dhambi inamaanisha kifo. Kila mara unapofanya dhambi, jua kwamba unakuwa na umelipa tike ya kuingia moto ya shetani. Mara unapofanya dhambi umelipa deja bie ya kuingia moto ya shetani. Na unapokataa kufanya dhambi, unapompokea Yesu, unakuwa umelipa bie ya kuenda mbinguni. Suluhisho tu ni Yesu alikufa kwa ajili yetu, kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Wokovu ni zawadi ya bure. Wote tumetenda dhambi. Tatizo la dhambi humaanisha kifo kwetu, na sote sasa suluhisho ni kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu, akiaminisha, ikimaanisha uhai kwetu kama tukimkubali kama mwokozi wetu. Na kila mara alipokuwa akimponya mtu alikuwa anasema nenda usifanye dhambi tena. Kwa hivi unapoona dada Neema hapa anakusukuma kuenda kwa dada Sheria. Dada Neema anasema nimekusamehe hata dhambi zako ziwe namna gani.
Anasema sasa nenda usifanye dhambi tena. Hapo anakutupa kwenye dada ya sheria. Huyo Yesu anasema tazama nasimama mlangoni nabisha. Hapo yuko anabisha kwenye roho ya mtu. Hapa waimbaji ambao wako tayari kwa ajili ya wimbo wanaweza kusonga hapa mbele. Yesu kwenye Ufunuo 3:20, tazama nasimama mlangoni nabisha. Yesu yuko mlangoni mwa roho yako na roho yangu, anabisha. Yesu yuko très poli. Hakuna hata siku moja anaweza kakula roho ya mtu. Yeye anapiga kwenye roho ya mtu, anapiga hodi, anasema hodi hapa, hodi. Ukisikia sauti unamkubalia aingie, ataingia. Lakini ukimsikia unamwambia ah, sitaki kufungua, atabaki pale nje ya roho yako. Kwa hivi anapopiga hodi kwenye roho yako anakwambia kavira, wewe ndio niko nasema na wewe. Unajua ya kwamba kwa muda mrefu umeishi mbali na Yesu, umeishi katika maisha ya dhambi, umekuwa mchonganishi, umekuwa mwenye kiburi, mwenye kupenda anasa za dunia huku mjali Mungu. Umefanya maisha yako imekuwa sijui ya dunia hii. Anasema nifungulie, nataka niingie ndani ya moyo wako. Ingia, ambia Yesu, ingia katika moyo wangu na unibadilishe hakika, kwa sababu ulikufa kwa ajili yangu. Yesu anapoingia kuna vitu viwili ambavyo vinaonekana kwenye Yohana ya kwanza 1:9. Instrumentale mimi nitakapoanza nitakata. Yohana ya kwanza 1:9, vitu viwili vitaonekana wakati Yesu ameingia. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu. Jambo la kwanza, Yesu anaondoa dhambi zetu. Anapoingia ndani ya moyo, anaondoa zote. Sio tu anaondoa, lakini pia na kutusafisha kwa udhalimu wetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Leo Yesu anataka afute dhambi zako, anataka akusamehe na akusafishe kwa udhalimu wetu wote. Yesu anapokusamehe anasahau ubaya wote. Hata kama ulikuwa umemuua mtu, watu wa dunia wanaweza sema ha, mlikuwa anacheza na ule polepole, ule ni muuaji. Ndio, ni wa dunia hii, lakini Yesu atakuwa amesahau. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amefanya kuwa mwongo. Na alika wazee wa kanisa wasonge hapa mbele, wakipokea watu ambao wanasema mimi nataka Yesu aingie ndani ya moyo wangu, amenikomboa kwa neema, nataka awe Bwana wangu, nitaishi kulingana na mapenzi yake, hata kama nikubatizwa nitaua utu wangu wa kale. Watasonga hapa mbele wazee wakipokea watu kama na wale, wakati waimbaji wanaimba.
Mungu kakusudia uwe wa wale wanaosikia sauti yake ambayo inaita kwa upole, tubu dhambi zako.
Unaposikia wimbo huu, njoo usonge mbele, usema Yesu, nataka niache maisha yangu ndani ya mikono yako. Njoo mpendwa, nani anataka abatizwe Sabato ijayo?
Mungu kakusudia uwe wa wale wanaosikia sauti yake ambayo inaita kwa upole, tubu dhambi zako.
Ameamua na kugundua ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yake na anataka aishi maisha mapya.
Umeumbwa ili uishi furaha, atayeki akuita, acha dhambi zako umrejelee Yesu, akuhesabu wake.
Nani atasonga mbele? Asante sana ndugu, Mungu akubariki unapodharaulisha shetani saa hizi na kujiunga kwenye kambi ya watakatifu watakaookolewa. Mungu akubariki. Nani mwingine atajiunga na ndugu yetu huyu ambaye?
Umeumbwa ili uishi furaha, atayeki akuita, acha dhambi zako umrejelee Yesu, akuhesabu
Asante sana dada, Mungu akubariki. Mungu awabariki wote ambao wanasema Yesu, tunataka tuishi kulingana na mapenzi yako. Nani mwingine atajiunga na wana wa Mungu? Asante sana baba, Mungu akubariki unapokubali mwito wa Yesu Kristo.